Mtazamaji wa MSJ TV, hii ni Hatua, ikiwa leo ni Julai 3, 2026. Nikwambie tu kwamba Hatua imetutoa mguu hadi kufika katika chuo cha ufundi stadi VETA Kihonda kilichoko hapa mkoani Morogoro. Zaidi ni kwenda kufahamu fani ambazo zinapatikana hapa, lakini kikubwa zaidi ni fani ya ushonaji ambayo wanayo hapa. Na uzuri wa fani ya ushonaji, wamegundua teknolojia mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika hapa chuo cha VETA Kihonda. Mimi nikwambie tu usiondoke, fuatana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, YouTube na Facebook, hata kule X pia unaweza ukashare, ukalike, ukacomment, lakini pia ukasubscribe. Langu jina ni Mesia John, fuatana nami mwanzo hadi mwisho.
Morogoro School of Journalism ni chuo kikongwe na cha kwanza cha habari nchini Tanzania. Kina usajili kamili wa NACTVET, kinachopatikana Morogoro mjini mkabala na kituo cha treni ya umeme SGR. Sasa kinakutangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za journalism na public relations and marketing. Mwombaji awe na ufaulu wa kidato cha 4 angalau D4 na ufaulu wa kidato cha 6 au awe na cheti kutoka chuo kinachotambulika. Wasio na D4 watasoma kozi zetu fupi ambazo ni graphics design, radio and TV production, film production, photojournalism na full DJ course. Chuo kina hosteli zenye huduma muhimu na chuo kina studio za kisasa za radio na television. Kwa mwanafunzi atakayefaulu vizuri, chuo kinamtafutia ajira. Kwa mawasiliano zaidi 0655 699 237 au 0745 112 714. Tovuti ni www.msjmoro.co.tz. Mitandao yote ya kijamii ni official MSJ College.
Mtazamaji, tumerejea tena kama nilivyokuambia hapo awali, tuko chuo cha VETA Kihonda ambacho kipo hapa mkoani Morogoro, na zaidi tumekuja kuzungumza kuhusiana na teknolojia mbalimbali ambazo zinapatikana hapa VETA Kihonda. Mkuu wa chuo, karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Salum Ulimwengu, ni mkuu wa chuo cha VETA Kihonda. Chuo cha VETA Kihonda ni miongoni mwa vyuo vya VETA nchini vinavyomilikiwa na serikali chini ya mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi, lakini pia vile vile ni chuo ambacho kipo katika kanda ya mashariki ambayo inajumuisha vyuo saba pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa kanda. Chuo cha VETA Kihonda ni chuo ambacho kinatoa kozi katika fani mbalimbali, kozi fupi na ndefu. Kwa upande wa kozi ndefu kinatoa fani 10 ambayo ni fani ya umeme wa majumbani, fani ya umeme wa magari, fani ya magari, fani ya ufundi wa uchongaji wa vipuri, fani ya uchomeleaji na uungaji vyuma, fani ya useremala, fani ya ujenzi, fani ya ushonaji, fani ya majokofu na viyoyozi, pamoja na fani ya zana za kilimo. Lakini kipekee fani ya ufundi wa zana za kilimo na kilimo ndio hasa imetuweka katika eneo hili ambayo tuna ekari 185 za shamba kwa ajili ya mazoezi ya kilimo, kwa ajili ya mazoezi ya vitendo kwa wanafunzi. Lakini pia vile vile katika upande wa kozi fupi tunatoa kozi fupi 16. Na hasa zaidi upande wa udereva tumejikita sana kwa upande wa udereva wa mabasi makubwa na mabasi madogo, lakini vile vile malori ya aina mbalimbali, lori fupi maarufu kama kipisi au rigid, lakini pia pulling pamoja na semi trailer. Na katika upande wa programu mbalimbali, nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuimarisha mafunzo ya ufundi stadi nchini kama ambavyo aliahidi katika ilani ya uchaguzi ya CCM na kama ambavyo aliahidi katika ufunguzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi Dar es Salaam kwamba atakapoingia ofisini ndani ya siku 100 atazitumia kwa ajili ya kuweza kujengea uwezo vyuo vya VETA na kuweza kuvipatia vifaa vya kisasa. Nikiri kwamba chuo cha VETA Kihonda tumepokea vifaa vya kisasa kabisa katika karakana ya ushonaji, na vifaa hivyo au mashine hizo zinaweza kufanya kazi mbalimbali kama kuchora marembo, kufanya printing, kuandika maandishi mbalimbali, kuna mashine za kufuma. Kwa hiyo tunaweza kufanya kazi nyingi pamoja na uzalishaji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika eneo hilo, Lakini vile vile tunamshukuru mkurugenzi mkuu wa VETA CPA Anthony Mzee Kasore kwa kuendelea kuimarisha mashirikiano mbalimbali na wadau ambao wanatuwezesha vijana wetu kupata mafunzo viwandani. Kimsingi katika chuo cha VETA Kihonda, pamoja na kozi mbalimbali tunazotoa ndefu na fupi, lakini tumekuwa tunaendesha programu za miradi ya mafunzo kwa vijana, wanawake, wazee, pamoja na makundi mengine mbalimbali. Tumekuwa na programu ya wanawake na Samia ambao tumetrain wanawake 500 katika fani mbalimbali ikiwemo upishi, ushonaji, mapambo na fani zingine nyingi. Lakini katika wanawake hawa 500 ambao tumeweza kuwapa mafunzo katika mkoa huu wa Morogoro na wengine walitoka mikoa jirani, waliweza kunufaika na mafunzo. Lakini programu hii ya wanawake na Samia haitaishia hapo, itaendelea awamu ya pili kama ambavyo tutaitangaza baadaye. Lakini vile vile tumekuwa na programu ya kuwapa vijana ujuzi kwa ajili ya kuajirika ambayo inaitwa YEFA. Programu hii imeweza kutrain vijana 295 katika chuo chetu cha VETA Kihonda. Lakini programu hii ilikuwa ni upande wa zana za kilimo na pamoja na teknolojia ya umwagiliaji, na itakuwa na awamu ya pili ambayo itahusisha uhifadhi wa mazao baada ya mavuno au kwa Kiingereza wanaita post harvest, na itafanyika katika kipindi hasa kifupi kijacho cha mavuno. Lakini vile vile tumekuwa na mradi wa utoaji mafunzo unaoitwa NBC Wajibika Scholarship, ambao mradi huu unafadhiliwa na benki yetu pendwa NBC, na nitumie fursa hii kumshukuru mkurugenzi mkuu CPA Anthony Mzee Kasore pamoja na mtendaji mkuu wa NBC kwa kuweza kuingia makubaliano na kuona namna gani NBC wanaweza kufadhili vijana hawa. Sisi VETA Kihonda tuko tayari katika kutoa mafunzo kwenye programu hii na tumewapokea wanafunzi 295 tangu tarehe 25 mwezi wa 5, na hadi sasa wanaendelea na mafunzo katika fani tatu: fani ya umwagiliaji na ufundi bomba, fani ya ubunifu na ushonaji wa mavazi, lakini vile vile fani ya umeme. Kwa hiyo wanafunzi hawa kwa mujibu wa tangazo lile, mahitaji yalikuwa tupate wanawake zaidi, na tutashukuru tuna wanawake zaidi ya 80% ambao wamejitokeza katika fani hizo mbalimbali na wanaendelea na mafunzo. Lakini pia vile vile tuna mafunzo haya yanatuwezesha sisi VETA Kihonda kwanza kutekeleza ilani ya CCM kama ilivyoainishwa ilani ya mwaka 25-30, kwamba itajikita zaidi katika kuwezesha vijana kujiweza kiuchumi na kupata ujuzi. Lakini pia vile vile utekelezaji wa mafunzo haya unatupa nafasi sisi VETA Kihonda kutekeleza kwa vitendo sera yetu mpya ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 marejeo ya mwaka 2023, ambao katika miongoni mwa msingi wake mikuu inasema kwamba vijana wapate ujuzi kulingana na soko la ajira. Na ukitazama mtaala tunaotumia katika kutoa ujuzi kwa vijana hawa, kutoa mafunzo, ni mtaala unaojikita zaidi katika kuangalia masoko baada ya kuhitimu kwao. Na pia vile vile sisi VETA Kihonda tunapata fursa ya kushiriki katika kutekeleza dira ya maendeleo ya taifa ya 2050, kwa kuwa katika msingi mmojawapo wa dira ile unasema kuandaa rasilimali watu bora mpaka atakapofika mwaka 2050, na sisi tunaweza kuwapa ujuzi kwa rasilimali watu bora yenye ujuzi inaandaliwa hapa VETA Kihonda kwa ajili ya kuweza kujipanga katika utekelezaji wa dira hiyo na kutekeleza kwa vitendo. Vile vile katika chuo hiki tuna programu zingine zinazotokana na mahitaji maalum ya mteja. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza programu kulingana na mteja anachohitaji na tukaweza kufanya usaidizi wa kupata ujuzi na kuweza kwenda sokoni kuanza kutumika moja kwa moja. Lakini pia vile vile tumekuwa na mashirikiano na wadau mbalimbali kupitia mkurugenzi wetu mkuu, kwa mfano shirika la maendeleo la Japani JICA, shirika la maendeleo la Korea KOICA, lakini pia wadau mbalimbali katika upande wa udereva kama ASAS, Dangote na wadau wengine wengi ambao wameweza kushirikiana na sisi kwa upande wa udereva, Lakini mashirika pia ya umma na mengine yasiyo ya umma katika vijana, kwa ajili ya vijana wetu kuandaa kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo. Na mwisho basi niendelee kuishukuru serikali, hasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweka mkazo zaidi, na sisi tunatekeleza ili lengo la vijana kujitegemea liweze kutimia.
Shukrani sana mkuu wa chuo. Mtazamaji, sasa tunaenda kuzungumza na mratibu ambaye anasimamia shughuli zote za hapa chuo cha VETA Kihonda. Fuatana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha Hatua. Mtazamaji, tuko na kaimu mratibu ambaye yeye ni anasimamia shughuli zote za ufundi hapa chuo cha VETA Kihonda. Natamani usiondoke, tutaenda hatua moja hadi nyingine kutuelekeza ufundi unakuwaje na wanafunzi ambao wanafanya fani hizo. Fuatana nami. Mtazamaji, tuko katika jengo hili ambalo wanafunzi ndipo ambapo wanafanyia shughuli zao za ushonaji, ubunifu mbalimbali ambao wanaofanya hapa. Sasa mimi natamani endelea kubaki hapo hapo, tunaingia kuona huku ndani kitu gani kinaendelea, wanafanya nini na design gani ambazo wanazifanya humu ndani. Mtazamaji, tuko ndani sasa hapa na niko na kaimu mratibu Bwana Kastori. Bwana Kastori, mapokeo yakoje hadi sasa kwa wanafunzi katika fani hii ya ushonaji?
Mapokeo ni makubwa sana baada ya kuwezeshwa kupata vifaa vipya ambavyo ni vya kisasa kwa ajili ya ubunifu wa mavazi, basi tumepata mapokeo makubwa kwa fani hii. Kwa sasa tuna wanafunzi wapatao 94 ambao mmeo wako 12 na ke wako 74. Kwa hiyo tunaendelea na kozi hii, ni kwa ufadhili wa NBC Wajibika Scholarship, ambapo wanaendelea watasoma hapa kwa vitendo, watasoma darasani kwa muda wa miezi 3, alafu wataenda viwandani kwa muda wa miezi 2. Na tunashukuru kwamba mashine mnazoziona ambazo mtaenda kuziona muda mfupi ujao ni mashine ambazo watoto wetu walikuwa wanaziona viwandani, hapa walikuwa wanazisikia tu, lakini leo kwa upendo na umoja na vile vile uwajibikaji wa serikali yetu ya Dr. Samia Suluhu, ndani ya siku 100 aliahidi kuleta vifaa kwenye vyuo vya ufundi, na leo hii sisi tulipokea ndani ya hizo siku mashine zetu ziko pale, mashine mbalimbali ambazo kuna mashine za kudalizi, kushona urembo mbalimbali, kuna mashine za kuprinti na kuna mashine za ushonaji za kisasa utaziona pale. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuboresha mafunzo na vijana wetu wanasoma kwa raha na wanaendelea vyema, na vile vile kuleta miradi mbalimbali ambayo tumeweza kutekeleza mahali hapa. Tumetekeleza mradi wa mwanamke na Samia ambao ulikuwa na washonaji wanafunzi wa ushonaji wapatao 186. Vile vile tulikuwa na wanafunzi wa batiki ambao ni 86, na tulikuwa na wafani zingine kama mapishi walikuwa wanafunzi 200, na fani ya bomba walikuwa wanafunzi 27. Fani ya ufundi wa zana za kilimo tulikuwa na wanafunzi 18, na fani ya ujenzi walikuwa wanafunzi 9, na useremala walikuwa wanafunzi 5.
Kwenye upande huu wa fani ya ushonaji, kwa nini asilimia kubwa ni upande wa kike na sio wa kiume?
Hizi fani ni fani pendwa sana kwa upande wa kike. Wa kiume wengi wanafikiri hizi kazi sio Ni za wanawake.
Ni za wanawake.
Kwa hiyo wenyewe wanaona ukisoma hii fani kama umepungukiwa kitu, lakini kwa ushahidi wale wote waliosoma fani hii kwa upande wa me Wamefanikiwa sana, wengi ni wakufunzi, ni walimu, kwa sababu wanapoenda kwenye interview wanakuwa namba yao ni ndogo na wanachukuliwa kirahisi.
Kwa wengi.
Na wa kike wakisoma fani za kiume, kwa mfano akisoma agromechanics, akisoma mambo ya uwashi, useremala, nao wanakuwa wanapata nafasi kwa upendeleo, kwa sababu anakuwa amesoma fani ya kike ambayo amesoma fani hiyo ambayo watoto wa kike si rahisi kwao kuisoma na kuipenda. Na hata ukienda unaweza ukakuta kati ya sasa hivi tuna wanafunzi 31 wa masonry, lakini wanawake wako watatu. Kwa hiyo kuna fani pendwa za ke na fani pendwa za me.
Sawa, nikushukuru sana kaimu mratibu. Na sasa mtazamaji, natamani uweze kujionea hali halisi ilivyo hapa kwa wanafunzi, lakini tuko pia na msimamizi ambaye pia yupo kwenye masuala ya ubunifu kwenye upande wa ushonaji.
Unapotengeneza cheche karibu na bomba la mafuta, tegemea mlipuko mkubwa wa moto. Na unapowasha television na ukachagua MSJ TV, tegemea mlipuko mkubwa wa maudhui yenye fikra chanya katika nyanja zote: afya, jamii, uchumi, siasa, saikolojia, elimu pamoja na michezo na burudani. MSJ TV tunasema maudhui kidemokrasia.
Mtazamaji, niko sasa na mbunifu mwenyewe kwenye upande huu wa ushonaji, lakini pia na ubunifu, Madam Fausta. Madam Fausta, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Sawa, mimi kwanza nataka nikuulize swali kwenye upande wa ubunifu, nguo ambazo mnazitengeneza hapa, pengine labda kuna soko mnakuwa mnapeleka mnauza, au tu ni kwa ajili ya kujifunza peke yake?
Asante, nashukuru kwa swali zuri sana. Sisi tunatengeneza, tunauza, lakini pia katika kuuza pia tunafundisha. Kuna yale mambo ya awali ambayo ni misingi ya ushonaji, unaweza kukuta ni vitu ambavyo huwezi kuviuza, lakini baada ya muda kidogo tu, level 1 hiyo hiyo tunatengeneza nguo ambazo zinauzika nzuri, na soko letu lipo la ndani ndani, nikisema mazingira ya chuo, na kuna soko nje ya chuo, kwa maana kwamba huwa tunapeleka Nane Nane ikifika, na watu kutoka nje pia wanaoelewa kwamba nikifika VETA Kihonda nikitaka nguo za mtoto za shule napatikana. Kwa hiyo tunauza pia. Hatufundishi tu na kutupa, hapana, tunauza.
Na kwenye swala la ufundishaji kwa wanafunzi, unajua watu vichwa havifanani. Kwa hiyo changamoto gani ambayo hasa unapitia kwenye ufundishaji na mwitikio sasa wa hao wanafunzi kutaka kufahamu?
Asante, nashukuru. Kwanza mwitikio ni mkubwa sana kwenye fani yetu. Nikikwambia sasa hivi tuna short course ya wanafunzi 99 wako humu ndani.
Ni asilimia imeongezeka.
Imeongezeka. Na wadau wetu wa nje pia wameshajua kwamba tunafanya nini, na ndio maana wanatuletea kozi kama hizi. Lakini licha ya kozi hizi fupi ambazo tunapata kutoka wafadhili wa nje ambao wanaona kazi zetu, tuna wanafunzi wetu ambao ni wa long course. Tuna wanafunzi wa kutosha. Changamoto unayosema labda changamoto ni ndogo tu ambazo pengine vifaa vya ujifunzaji ambazo pengine kila mara havienei, ila kadiri vilivyopo basi tunachukua muda, lakini kila mmoja anapata kile alicho nuia kukipata.
Na vipi kwenye swala la mashine hizi ambazo ni mpya, zimeshaanza kufanya kazi? Na je, kuna ubunifu wowote kupitia hizi mashine? Inaweza ikawa kwenye tu, ukiachana na ushonaji tu, je, zinaweza kufanya kitu chochote tofauti na ushonaji?
Asante, tunashukuru sana. Kwanza mashine hizi tulizopata ni mashine maalumu. Tunamshukuru sana, tunashukuru mamlaka yetu. Tunashukuru sana taifa letu kupitia Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli tuna mashine za kisasa ambazo zinafanya kazi vizuri na tumeshaanza kuzitumia. Na moja ya mashine ambayo tumeitumia ni ya printing. Tumefanya printing nzuri tu, na mashine ya embroidery ambayo ni ya kutia urembo kwa kutumia nyuzi, ni digital. Tumeshaanza kuitumia, tutaiona iko hapo.
Sawa, mtazamaji, natamani tukaone sasa mashine hiyo ambayo ina printi.
Asante.
Fuatana nani?
Asante, hii ndio mashine ya printing ambayo yenyewe ina printi nembo mbalimbali kwenye t-shirt au whatever mtu anapenda mahali popote printing iweze kufanyika. Printing nikiongelea, naomba msogee.
Printing nikiongelea ni kama hizi hapa. Ni kama hii. Hii ni printing.
Tujionee vizuri.
Hii ni printing. Hii ni logo yetu ya printing, na ukigeuka nyuma printing ni hii hapa. Ndo kazi ya hii mashine tunafanya nayo kazi.
Printing ni haya maandishi haya ambayo unayaona.
Ndiyo.
Sasa na je, ufanyaji kazi wake ukoje hasa?
Aha, mashine hii kwanza ina skrini nne. Unaweza kufanya kazi kwa skrini nne tofauti tofauti. Skrini ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne kama unavyoziona. Na kwa sababu hatujaandaa sample, ni kwamba unaweka skrini yako ukishakuwa umeiandaa na picha yako au na maandishi yako, na unaweza ukaifunga hapa hapa. Ukishaifunga basi kazi ya printing inaanza mara moja. Maana yake kama ni t-shirt itakaa mahali hapa na skrini yako itabanwa na hizi screw pale, basi unaweza ukaprint. Ukishusha hivi, maana yake skrini yako inashuka chini na kuacha rangi. Karibuni sana.
Na kwenye upande wa maandishi huwa yani mnayatengenezaje?
Labda kuna skrini iko pale ndani, labda tungeweza kuiona lakini labda niilete mara moja, lakini kabla ya hapo tuangalie mashine inayofuata ambayo ni ya embroidery.
Ndio. Sawa, twende tukaione. Sawa. Hii ndo ya printing ya
Hii ni ya kutarizi, ni digital, ni embroidery.
Hii ndo mashine mpya sasa.
Ni mashine mpya. Hii ni mashine ambayo inaweka logo kwenye nguo. Kwa mfano logo yetu ya VETA kama hii.
Kamera, naomba usogee mtazamaji aweze kuona.
Kama hii tumeweza kuitengeneza kwenye kutumia hii mashine. Kwa hiyo unachukua ile logo unaitengeneza kwenye kompyuta, baadaye unaipa uwezo wa kuwa nyuzi, na ukishaipa uwezo wa kuwa nyuzi, basi unakuja moja kwa moja kwenye skrini yetu. Kama tunaoona, hii ni logo ya VETA ambayo iko tayari pale na iko tayari, iko standby kufanya kazi. Kwa hiyo hapa ni kuhakikisha sindano zetu tunaweka nyuzi tunazotaka, na inakuonyesha uzi namba 1 ukae wapi, uzi namba 2 ukae wapi, uzi namba 3 ukae wapi, ili uweze kukupa rangi zilizoko hapa. Karibu sana.
Sawa. Na kwenye namna sasa ya kupangilia hizi nyuzi, nyuzi ya kwanza, nyuzi ya pili, kazi zake zinafanyaje kazi ili kuandika sasa hilo neno kwenye kutarizi?
Aha. Kwenye kudarizi kwa sababu tunakuwa na logo ambayo ina nyuzi. Kwa hiyo unaingia kwenye kompyuta kuidigitalize.
Ndio.
Hapo ndo yenyewe inakuambia uzi namba 1 utakaa kwenye sindano ipi.
Ipi?
Kwa hiyo kuna nyuzi, kwa mfano hapa kuna nyuzi 15 na pale kuna nyuzi 15. Mashine yetu ina vichwa viwili na inaweza kufanya kazi kwa pamoja, lakini haijawahi kutokea nyuzi logo ikawa na nyuzi 15. Hapana, hata ile ya bibi na bwana haifiki 15, labda nyuzi 6. Basi tunazipanga kadiri ya alivyokuelekeza hapa. Uzi namba 1 utakaa wa blue, nyuzi namba 2 wa kijani, na ndivyo tulivyoweka sisi.
Naweza kupata mwanafunzi kwa ajili ya kuonyesha unajua vitu kwa vitendo.
Aha. Ngoja mwanafunzi wako wa shortcut hapa hawawezi. Hawawezi kabisa.
Au hata wewe pia unaweza kutuonyesha.
Ngoja basi.
Basi tunatamani kuona kidogo namna gani inafanya kazi.
Sawa. Ngoja tuone kama ina operate. Ilinisumbua kidogo.
Kamera, naomba usogee karibu.
Ngoja ngoja bado mpaka niiandae.
Siku 100 za Mama Samia kwenye upande wa elimu, VETA tayari mambo si haba.
Imegoma ile. Imenisumbua sana wakati. Nilirudisha nyuma, kwa hiyo sasa hivi natakiwa nirudishe nyuma sasa.
Hamna shida, tunaweza kuendelea tu.
Ngoja nione kama itakubali hapa. Itakaa basi.
Tuende kwa process moja moja ili tuweze kuelewa.
Imefika mbali kwa siku tatu jamani. Imeenda nje.
Namna hiyo kuangaliwa shida ni nini, maana ni uzi ule ule wa tatu ndio unaoleta shida, ule mweusi.
Sawa, tunahamia sasa katika mashine nyingine.
Sawa, Tuende mashine nyingine inayofuata.
Mashine ya pili.
Tumepokea mashine hizi tatu. Moja, mbili, tatu, nne. Ziko nne, lakini hizi tatu zinafanya kazi moja, naye ni kutia urembo kwenye nguo. Lakini vile vile hata ile tunaita embroidery ambayo ni chain ya kwanza kabisa. Ya pili ni embroidery ambayo tunaita 20U. Ndio ukikuta zile nguo za kina mama zimetariziwa hapa mbele, ndio mashine hizi zinafanya kazi. Labda tujaribishe moja hapa tuone jinsi inavyofanya kazi.
Ndio. Mtazamaji, kama unavyoweza kujionea, tunaenda kujaribu na hii hapa tuone inafanyaje kazi.
Niletee kitambaa pale.
Na hii yenyewe prosesi zake ni vile vile hatua za kufuata.
Hatua ni uzi wa ndani na wa nje. Ndio unaweza kufanya kazi vizuri kwa pamoja.
Na kwenye uzi wa nje unaweza ukatumia kama bunda ngapi kwenye swala la kudarizi?
Inategemea na ua. Inategemea na ua.
Na kwenye kuchanganya rangi yenyewe pia inakuwa kama ile, unaweza ukatumia bunda tatu.
Tofauti. Hii utatumia rangi moja.
Moja.
Moja tu. Lazima uzi unapita kwenye njia zile zile kama ilivyo cherehani nyingine yeyote ile. Naomba mkasi. Unatoa uzi wa ndani tu kama kawaida.
Ndio.
Toka huo uzi. Ukishautoa basi unaunganisha mashine yako kwenye umeme. Na kuna sehemu ya kuwashia hapa, na hii taa ni movable, unaweza kuchukua ukaiweka mahali popote, lakini kwenye umeme. Kwa hiyo hapa kwenye cherehani kuna magnetic ambapo wewe unaenda kuweka hapa, ukiweka unaona haiwezi kukaa hapa kwa sababu hamna magnetic, iko hapa. Kwa hiyo hii taa unaweza kuimove unavyoweza namna yoyote, sawa, kwa ajili ya mwanga. Kwa hiyo mashine yetu pia tunakuwa tumeshaiseti kwenye stitch ambazo tunataka. Kwa hiyo kuna namna ya kuseti hapa.
Na hizo huwa zina kazi gani?
Hizi ni mashine za kutarizi, embroidery tu. Lakini hii ni ndogo, inafanya kazi ndogo, sio kubwa kama hii. Lakini pia hii haitengenezi logo. Inayotengeneza logo ni ile pale.
Hii inadarizi urembo tu.
Hii inadarizi tu kawaida, urembo tu kwenye nguo. Sawa? Kwa hiyo unakuwa unaitengenezea stichi zako zikae vizuri, isikusumbue.
Na hizi movement za mkono inakuwaje?
Hii ni wewe mwenyewe unachotaka kufanya.
Yani? Na ambavyo natamani
Ndio, lazima uchore. Hii sasa unachora. Kama unataka uchora S, unachora S hizi mikono.
mikono.
Na ndio maana hii tunawafundisha wanafunzi wa ngazi ya tatu. Ngazi ya juu kabisa. Na unaweza kwenda kwa spidi unayotaka kuweza kufanya.
Na tunapotumia ukiachana na mkono, naona kuna shaking ya mguu huku. Naweza ukasogea mtazamaji naye akaweza kuona. Naweza akasema natumia mkono peke yake ili sasa hii ifanye kazi. Ukisha seti kote huko ambacho kinaipa sasa hii nguvu ya kutembea. Nimeona kama umeweka mguu hapo
Hii ni pedal, hii ni pedal ambayo sasa hii ndio inaenda kuvuta kule kwenye mota iweze kufanya kazi.
tofauti na ile ya kusukuma. Na inajuaje kwamba umeweka mguu licha ya kutoa?
Kuna namna fulani ambapo unaweza kusukuma mguu kidogo tu, kadiri unavyosukuma sana pia inaenda kwa yeye, inaongeza spidi.
Inaongeza
Ingawa spidi ya mashine hii inaongezwa huku, kuna sehemu ya kuongeza spidi.
Kwa hiyo sisi tumeseti spidi ndogo kwa sababu ya mafunzo, lakini hii unaweza kuweka spidi kubwa kabisa 2000 na
Kwa hapa una relax tu na mguu mmoja, ukiachana na ile ambayo unatumia miguu miwili.
mguu mmoja tu.
Bwana, mambo kwa ushahidi. Sawa bwana, tunaweza kuona mashine nyingine tofauti na hii.
Aha.
Kuna moja pale uliifungua, zinafanya kazi moja tatu ambazo zinafanya kazi pamoja, utarizi, urembo.
Hizi zote tatu zinafanya kazi moja.
Lakini kuna hii hapa sasa, ataenda kutuambia yenyewe inafanyaje kazi,
Hii mashine ni chain, ni embroidery chain sewing machine. Yenyewe ina kama unavyoona chain ile inafanya urembo kwa namna ya chain kama mmewahi kuona, yaani urembo kwa njia ya chain. Kwa hiyo unaweza kujaza sehemu kubwa, lakini ni chain.
yaani vile vimzunguko mzunguko.
Vile vimzunguko zunguko vinakuwa vingi. Na nguo nyingi za kina mama ndio inatumia sana hii. Unakuta nguo imejazwa yote hapa, ni hii inafanya kazi.
Tunaweza kuona sample ya nguo ambayo
Sasa nguo ambayo hatuna, nadhani
tunaweza kuipata, pengine kuona zenyewe, licha ya kufanya kazi tunatamani kuona design zenyewe zilivyo za nguo.
zenye sample hiyo,
Sample yoyote hapa ambayo inatumia hizi mashine za kisasa
sidhani kama tunayo, hatujaanza kuitumia
kwenye hizi tatu hapa.
sample yake. Sample ya hizi tatu pia hatuna
Tatu. Basi tunaweza hata tukaangalia hizi hapa.
bado. Hii hapa tayari. Hizi ni nani overlock tu za kawaida.
Hizo hapa.
Hizi nguo
Na hapa kuna sample ya haya magazeti, sijui ni moja ya nguo nazo pia au
Sawa. Haya magazeti, hizi ni aina ya tunatengeneza sisi nguo zetu, lazima tutengeneze pattern kwanza, kielelezo.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tulikuwa na zoezi la kutengeneza nguo, lakini tumeanza pattern, baadaye tukakata, tukaashumu kwamba sasa hii ndo tunashona design ya sketi kama hii.
Kwa hiyo hii ni kama mfano wa nguo ambayo inatakiwa kushonwa.
Kwa ni mfano tu wa nguo inatakiwa kuwa hivi ikishamalizika, na nyingine inatakiwa hivi ikishakuwa imemalizika iwe nguo iwe hivi sketi, na hii ni sketi inatakiwa kuwa hivi, na obviously tulilenga design ya hivi hivi ndio tulilenga hasa. Na zingine ni hizi ni tops, hizi ni tops tulilenga kwamba mambo ya wadada.
Mambo ya wadada, urembo.
Kwa hiyo tulilenga nguo ikishamalizika walau pale juu pawe hivi, huku chini inaweza kuwa ni gauni au whatever kitu chochote. Kwa hiyo hizi ni kazi tu za kujifunza. Badala pengine kutumia kitambaa, basi sample tunaanza kuiona hapa, kumbe nguo ikimalizika inatakiwa iwe hivi. Ndio kazi tunazofanya.
Sawa. Sasa mtazamaji, tunarudi upande wa wanafunzi ambao ndo wanachukua ujuzi huu chuo cha hapa VETA Kihonda. Natamani kuzungumza na mwanafunzi mmoja, kwa sijui unaitwa nani?
Naitwa Crescencia Ephraim Maruka, nimetokea Dar es Salaam. Niliona ofa hii ya scholarship ya NBC Wajibika, nikaona nije nijifunze ushonaji na teknolojia ya nguo.
Hongera kwanza, ametoka Dar es Salaam mpaka kufika Morogoro, amefuata fani ya ushonaji. Toka umefika hapa, ni kitu gani ambacho umekipata kipya, licha ya kwamba ni kwa mara ya kwanza, lakini umekipenda zaidi?
Nimejifunza kukata nguo, nimejifunza pia kushona nguo, nimejifunza kuzungusha mashine, nimejifunza kutunga sindano na vitu vingine vingi vingi.
Kuna watu wanasema kwamba swala la ushonaji mara nyingi ni upande wa wanawake. Kwa upande wako wewe, hiyo dhana unaionaje?
Hapana, ni wote tunatakiwa tujifunze kushona, wa kike na wa kiume. Ndio maana pia hapa wapo wa kiume ambao wanajifunza kushona pia nguo.
Sawa bwana, huyu ni mwanafunzi wa kwanza. Natamani nipate mkaka mmoja, sura ya kiume moja. Kuna kaka yuko hapa, ngoja na yeye tuzungumze naye mawili machache. Habari yako?
Habari nzuri.
Sijui unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Peter Lwana.
Ni mwaka wa ngapi?
Mimi nipo short course hapa ya miezi 6.
Unafurahiaje kozi hii?
Kwa ujumla kozi ni nzuri kwa sababu najifunza mambo mengi sana. Kwanza bidi masuala ya ubunifu, teknolojia pamoja na ushonaji. Kwa hiyo najifunza mambo mengi sana kwa sababu nilipokuja na nilipo sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo nimevipata ambavyo vitanisaidia hata nikitoka mahali hapo, kwa sababu ujuzi ambao unachukua hapa ni mzuri sana tofauti na mwanzo ambao nilikuwa nao. Kwa hiyo nikiondoka mahali hapa nakuwa mbobevu katika masuala ya ubunifu pamoja na teknolojia ya nguo, atakuwa dokta wa nguo.
Nikupongeze kwanza kwa kuchagua, kwa sababu tunaona idadi ya wavulana katika fani hii ni chache, lakini watu wanasema kwamba mafunzo ambayo yanatolewa VETA ni baada ya mtu kukosa kufanya kazi yoyote, kwa maana kwamba amesoma amekosa ajira, anaona aje VETA. Wewe unalionaje hili?
Hapana, huo ni mtazamo hasi kabisa. VETA sio kwa sababu waliofeli, hapana. Mtu yeyote yule ana haki na wajibu wa kuja kujifunza VETA, kwa sababu hapa unakupata kuja kupata ujuzi ambao utakusaidia hata kutoka katika mazingira ya VETA, huo ujuzi ambao utakusaidia huko kupambana na maisha huko mtaani. Kwa hiyo ni dhana ambayo potofu sana ambao wanasema kwamba VETA ni kwa watu ambao wamefeli. Hapana, mtu yeyote uliosoma ambao hujasoma unakaribishwa VETA kujifunza, kwa sababu utatokea na ujuzi ambao utakuwa nao wewe mwenyewe, ambao mpaka mwisho wa siku Mungu atakapokuchukua, yani hiyo ni automatic ambao ujuzi unajijengea mwenyewe automatically.
Sawa, mimi nikupongeze kwa hatua nzuri.
Asante sana.
Nimeona mrembo mmoja hapa. Kwanza hongera kwa kufika hapa.
Asante.
Unashona shati la mwanafunzi wa shule.
Ndio.
Hatua ya kwanza kuanza kujifunza mpaka sasa hivi, changamoto ilikuwa wapi mpaka wewe kujua kushona?
Changamoto kubwa niliyokutana nao kutokana yaani na kile kitu ambacho nilikuwa sijui, shati linapimwaje, linaanzaje. Ndio changamoto ya kwanza niliyoanza kuipata. Lakini pia kadiri walimu wanavyokufundisha ndivyo unavyozidi kuelewa kwamba kitu fulani, kwa mfano kola inapimwa hivi, inaacha sentimita ngapi au inchi ngapi, na shati shingo yake inapimwaje. Ndio maelekezo walimu waliokuwa wanatoa.
Sasa wipi ni wito wako kwa vijana ambao wanaona VETA kama ni sehemu ya kujichosha? Unajua VETA ina fani mbalimbali nyingi ambazo kuna muda pia zinahitaji nguvu
Ndio, kwa vijana ninachowashauri kikubwa, wanatakiwa waje VETA kwa sababu VETA inatusaidia kutupa mwanga kwenye maisha yetu na inatupa ubunifu tuzidi kujiongeza au kujitathmini juu na kujiajiri katika sekta mbalimbali.
na kujiajiri.
Kwa mfano sisi mafundi tunaweza tukafungua hata sehemu tukaajiri na watu pia na kupata wanafunzi wengine kuendelea kuwaelekeza kwa yale tuliyokuwa tunajifunza.
Sawa. Kwa nataka nimalizie na mkaka mmoja hapa. Kuna mkaka alikuwa namuona ona hapa. Amevaa miwani yuko hapa. Huyu hapa. Nimempata. Na huyu naye tupige naye story kidogo. Habari yako?
Salama madam.
Sawa, mimi nina swali moja tu kwako. Ukitoka hapa, unatamani ukawe designer wa nguo gani, mitindo gani?
Asante sana kwa swali zuri. Kwanza awali ya yote nijitambulishe. Mimi naitwa Frankius Blaso Christian, nimehitimu degree lakini nimeamua nije tena kupata ujuzi.
Hongera sana.
Kwa maana ujuzi tunasema VETA ni fursa kama zote na kwa watu wote, kwa maana kwamba hauchagui. Kwa hiyo niko hapa, niko katika fani ya ubunifu, ushonaji na teknolojia ya nguo. Kwa maana kwamba tunajifunza ubunifu, lakini ushonaji wa mitindo mbalimbali, lakini pia tuna teknolojia mbalimbali kama ulivyoona mashine zetu. Kwa hiyo tunafunza namna ya kuzitumia zile mashine ambazo unaweza ukatumia hata kwa matumizi yako binafsi. Kwa hiyo mimi binafsi natamani kuwa designer au mbunifu wa mavazi ya kike, na unaona kama hivi ninashona blouse la kike.
Hongera sana. Tuonyeshe kidogo, mtazamaji aweze kuona.
Hii ni blouse. Kwa hiyo kitu tunasema ni kipande cha mbele. Kwa hiyo hapa nilikuwa naonyesha kipande cha mbele, naweka hizi darts kwa ajili ya kushape. Hii kama naona hata na wewe unazo hizi mbele, ni kwa ajili ya kushape namna fulani nguo yako iweze kukaa kuwa nzuri.
Kuwa nzuri.
Lakini
Sasa wito wako ni upi kwa vijana? Wewe umesoma, una elimu ya ngazi ya juu. Kuna ambao wanaona kwamba VETA ni sehemu ya kuja kumalizia. Yaani umekosa vyote, sasa unakuja kwa ajili ya kujitafuta, kwa ajili ya kupata pesa. Wewe unalizungumziaje?
hapana, nadhani huo ni mtazamo hasi kwa vijana wengi. Sio kama unakuja VETA umechoka na umekosa kwamba cha kufanya mtaani, hapana. Unajua tunapokuwa tunasoma unakuwa na ile profession yako uliyosomea, lakini pia ujuzi hauchagui kwamba uwe na degree, uwe na masters, uwe na nini, lakini ujuzi maana yake ni fani ambayo hata kwa muda wako wa ziada unaweza ukafanya.
Ndio maana mimi nimechagua ushonaji kwamba nikijua hata nikiajiriwa leo serikalini au sehemu nyingine, sekta nyingine binafsi, muda ambao wa ziada naweza nikautumia kuliko kwenda kuangalia movie ambazo hazina labda manufaa kwangu, naweza nikawa nashona nguo za wateja, najipatia kipato cha ziada.
Maana.
Kwa hiyo sio kwamba kuja VETA nimefeli maisha, hapana. Wala kwa
Sawa, mimi natamani umwambie kijana ambaye anakutazama sasa hivi, ambaye amesoma ana elimu kama yako na ambaye hana, atoe hiyo dhana. Nataka maneno mawili tu kwa ajili yake.
Asante sana. Mimi niwaambie vijana wenzangu kwamba kuja VETA sio kupoteza muda, kuja VETA ni kutafuta ujuzi wa ziada ambao unaweza kukusaidia na kutumia kwa muda wako wa ziada. Kuliko kuwa unatumia muda wako kufanya mambo mengine ambayo labda hayafai katika jamii, ni vizuri ukawekeza sana katika kutafuta fani ambazo zitakusaidia kwa muda wako wa ziada. Kwa hiyo mimi niwaambie vijana kwamba karibu VETA. VETA ni tunasema ni VETA ni fursa kama zote kwa watu wote, hazichagui una elimu kiwango gani, utajifunza. Na tunamshukuru Mungu kupitia VETA Kihonda kuna walimu wazuri wanafundisha vizuri. Kwa hiyo tunaweza kupata manufaa makubwa kama vijana ambayo itatusaidia sisi kuendelea kuishi kama vijana. Lakini pia tunashukuru kama ulivyoona serikali imetukumbuka kama vijana, imekumbuka VETA Kihonda, imetoa mashine nzuri za kisasa ambazo sisi tunapata ubunifu, tunapata kujifunza teknolojia mbalimbali, hata kuweza tunasema kucompete au kwenye soko huria la dunia tunaweza tukacompete.
Ajira.
Unaweza ukawa nimesoma na degree, lakini pia ukaja kwenye hii teknolojia ukajifunza, ambako ukafanya katika vizuri katika viwanda na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nawaambia vijana kwamba fursa kama hizi sio fursa za watu waliofeli, ni fursa zote ambapo kila mtu anaweza akaipata fursa hii na ikamsaidia katika muda wake wa ziada. Asante.
Sawa, nikushukuru mtazamaji. Ehe, tunamaliza namna hiyo. Tumetoka kufahamu vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa chuo cha VETA Kihonda. Kwenye upande wa fani ya ushonaji tumeweza kuona mashine mbalimbali, mashine ya kuchapa maandishi kwenye t-shirt, lakini kuandika, lakini pia kuna moja ambayo pia pale tumeweza kuona kudarizi urembo kwenye zile nguo za kike na za kiume. Nikwambie tu kipindi hiki sio mwisho, ni mwanzo wa kipindi kingine.
MSJ TV, maudhui kidemokrasia.
Mtazamaji, tumehamia upande wa pili kwenye mafunzo ya udereva wa magari makubwa, malori, masemi. Kwa hiyo hapa nitakwenda kuzungumza na wanafunzi lakini pia na mkufunzi ambaye anahusika katika eneo hili. Fuatana nami hatua hadi hatua kuweza kufahamu kinachojiri humu ndani.
Kwa majina anaitwa William Emmanuel Munuo, ni mwalimu wa madereva wa malori na mabasi hapa Kihonda. Kwa sasa hivi tunaona vijana ambao tuko nao wanahitimu Jumamosi, Ijumaa wiki hii tumekuwa nao wiki 4 hapa. Katika darasa hili tuna mwanamama mmoja ambaye anajifunza udereva, anabadilisha daraja lake kutoka D kwenda E, ana uplift. Lakini sifa za kujiunga na haya mafunzo ya malori sio nyingi sana. Kwanza kuna wale wanaopanda daraja kutoka D kwenda E, lazima awe na hilo daraja kwa miaka 3.
Kwenye upande wa hawa wanafunzi tunaona mwitikio wa jinsia ya kiume ni kubwa sana kuliko jinsia ya kike. Pengine labda changamoto ni nini ambazo wanaziona?
Changamoto za wadada ni ule utayari, lakini pia wanaona ni kazi ya kiume, lakini kwa siku hizi hamna kazi ya kiume, wote tunafanya kazi kwa pamoja, tunasema 50% kwa 50%. Rai yangu ni kuhakikisha tumewashawishi wakina mama wajiunge na kozi ya udereva, inalipa.
Mtazamaji, tuko upande wa pili hapa kwenye upande wa mafunzo ya udereva, lakini natamani tukazungumze na dada ambaye amejiunga. Ni dada mmoja peke yake. Natamani kufahamu kilicho mshawishi zaidi ni nini hasa. Sawa, kwa faida ya mtazamaji, nipenda kufahamu majina yako.
Kwa jina naitwa Sirila Shayo. Niko Kihonda hapa VETA kwa ajili ya mafunzo ya malori. Ninatoka class D naelekea class E na upgrade.
Unajisikiaje kuwa peke yako kwenye umati mkubwa wa wanaume wengi hivi?
Najisikia vizuri kwa sababu naishi nao vizuri kama kaka zangu, kwa hiyo hamna shida yoyote.
Na kitu gani hasa kimekuvutia, lakini ulitarajia kujikuta mwenyewe peke yako hapa?
Hapana, sikutarajia hilo kwa sababu sio mara ya kwanza mimi kujihusisha mafunzo na watoto wa kiume, kwa sababu nimeshasoma pia ufundi wa magari, kwa hiyo Kukaa na watoto wa kiume kwangu ni kawaida.
Sasa ushauri wako ni upi hasa kwa mabinti ambao wanahofia labda kuona kazi hizi zinafanywa na wanaume peke yake, ingali sasa hivi ni 50 kwa 50?
Ushauri wangu ni kujitoa na kuwa tayari kufanya kazi hii kwa sababu pia inalipa na inapunguza ugumu wa maisha.
Kuna anayekutazama pale anataka kufahamu changamoto ambazo pengine zinakukuta na unazikabilianaje nazo?
Changamoto zipo kwamba mtu anaona kwamba wewe mtoto wa kike inawezekanaje kuja kupambana na wanaume, kwa nini usikae nyumbani ukapika au ukaolewa ukafanya mambo mengine, lakini nazichukulia kama changamoto, napambana nazo, naendelea.
Shukrani sana.
Asante.
Ngoja nitafute kijana mmoja wa kiume hapa.
Okay, mimi naitwa Robert Aloisi, ni mwanafunzi ndani ya chuo hiki cha VETA Morogoro. Nipo upgrade, natoka daraja D kuelekea E, Maroli nikimaanisha.
Mafunzo unayonaje toka ulipofika hadi sasa hivi?
Namshukuru Mungu kwa sababu huko nilikotoka ni vyuo ambavyo viko chini tofauti na chuo ambacho nilichoingia sasa hivi. Maana mafunzo yake ni yako vizuri na uelewa uko juu kutokana na hadhi ya walimu wenyewe waliokuwepo katika hiki chuo. Ni hadhi ambayo huwezi ukatoka patupu hapa, lazima utoke na vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kule uendako, ukafanya kazi kwa umakini wa hali ya juu na kutunza kile chombo, aidha uwe umekabidhiwa ama cha kwako mwenyewe, kutokana na mafunzo yaliyowepo hapa darasani, lakini pia kuepusha ajali ambazo wakati mwingine zinaweza zikazuilika kwa njia nyepesi kabisa kuliko tofauti na pale ambapo utakuwa hujapata mafunzo.
Kuna ambao wanapata mafunzo, wanahitimu na wanapewa cheti na leseni wanapewa, lakini pia ni wanahusika kwenye uvunjifu wa sheria za barabarani. Hilo tunalichukuliaje?
Nafikiri cha kwanza kabisa wanaohitimu masomo na wanagaiwa vyeti wanakuwa wa kwanza wao kusababisha, ule ni utovu wa nidhamu, kwa sababu kama umepita katika chuo bora kabisa kama hichi na unafundishwa kabisa kama unavyoona bango letu, usiofateki maeneo fulani, kipaumbele wape watu gani, kama wewe unaendesha chombo cha moto alafu unakwenda kufanya kitu ambacho kiko kinyume na kile ulichokipata shuleni, huo sio udereva bora na udereva ule ambao unaotakiwa katika nchi yetu.
Mtazamaji, kuna mkufunzi yuko hapa ambaye yeye ndo anafundisha masomo haya ya usalama wa barabara. Mimi natamani kumuuliza swali moja tu. Mwalimu, habari yako?
Njema, habari za kazi.
Safi. Kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Renos Andrea Mashimba, ni mwalimu mkufunzi wa chuo cha Kihonda. Tuko tunawapa elimu madereva wenzetu wa barabarani waende wakapata elimu na waendeshe gari kwa usahihi na kufuata sheria za usalama barabarani.
Mimi nina swali moja kwako tu. Kwa sura ambazo nazitazama hapa, kuna wakubwa, kuna wadogo, mnaweza mkawa mnalingana au mlingani. Sasa ni changamoto ipi ambayo labda pengine unaipata kuwafundisha vijana hao?
Unapofundisha darasa la elimu ya watu wazima, kwanza ni lazima ufahamu taratibu zao na ujue kila mtu ana tabia yake tofauti tofauti. Ujue ni namna gani unaweza kuendana nao na ukawafundisha na wakaelewa yale mnayoweza kuwafundisha.
Lakini mwitikio kwao upoje?
Mwitikio wao uko vizuri, mwitikio wao uko vizuri kwa sababu wanatulia kama wanafunzi na kweli wanasikiliza kwa sababu wamekuja kusoma. Lazima wasikilize na wafate kile ambacho kilichowaleta hapa.
Sawa, mtazamaji, ni upande wa mafunzo ya udereva wa magari makubwa. Natamani tujongee sehemu nyingine kuweza kutazama ni magari madogo wanajifunzaje, lakini pia na wanafunzi wenyewe.
Magari madogo. Walioko mbele yetu ni wanachuo wa madereva wa magari madogo, basic car driving, ambao wanasoma kwa wiki 5. Kwa sasa hivi mko wiki ya ngapi? Ya 5 ambayo ni ya mwisho. Watahitimisha masomo yao siku ya Ijumaa wiki hii. Sifa ya dereva wa awali awe na miaka 18, awe na kitambulisho cha NIDA, then atakuja kusoma udereva wa awali ambao utakuwa wiki 5. Ile wiki ya 5 siku ya Jumamosi watatestiwa na ofisi ya RTO kwa Morogoro ili waweze kupata klasi D na A. A ni kwa ajili ya pikipiki, tunawafundisha pia na pikipiki, lakini pia na magari madogo. Karibuni.
Asante sana. Okay. Mtazamaji, tuko upande wa pili kwenye fani ya udereva na hapa ni mafunzo ya udereva kwenye magari madogo. Natamani pia kuzungumza na wanafunzi ambao wako hapa kuweza kufahamu.
Wasichana wako wengi tu.
Sawa, lakini hapa pia wasichana ni wengi. Kule tulikuta msichana ni mmoja, lakini hapa wadada ni wengi. Natamani nipate mdada mmoja. Mnaweza kuniangalia angalia kidogo kule. Okay, sawa. Tuko na kaka mmoja hapa.
Naam, kwa majina naitwa Ibrahim Dauka Sengo. Nipo nimejiunga na chuo cha VETA Basic Driving. Na hapa nipo kwa mafunzo ya awali, gari ndogo pamoja na pikipiki kujifunza, na mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri. Tumejifunza mengi na tumejua mengi kuhusu usalama barabarani na dereva jinsi ya kujikinga katika hatari zote, ajali, mambo hapa na pale ya barabarani. Na pia tunawashukuru walimu mpaka dakika hii, siku za mwishoni tunaelekea wiki la mwisho, basi tunazidi kuendelea na mafunzo.
Licha ya elimu kutolewa na watu kuwa na vitambulisho, ile leseni, lakini bado uvunjifu wa sheria unatokana na hawa hawa ambao wamepewa elimu. Wewe unalizungumzaje?
Si kweli, kwa sababu ukisema kwamba uvunjaji sheria inatokana na sisi tuliosomea, hapana.
Lakini wapo ambao wanashikiliwa na hizo kesi.
Unasema ni wapo, ni kweli wapo, ila wale ambao waliokuwepo ni ambao hawajapata mafunzo na ambao leseni wamefoji. Umeona? Lakini mtu ambaye ulopitia darasani, umeona, mwenye elimu ya kufundishwa na mwalimu na pia una leseni ambayo ya kisheria, umeona, huwezi kwamba ukavunja sheria barabarani. Wakati ukifundishwa hiki basi natakiwa ufuatishe hicho hicho.
Sawa. Malizie na mkaka mmoja hapa. Huyu atatupa ushauri kidogo kwa wale ambao wanaendesha vyombo vya moto hawana leseni, hawana elimu. Kwa faida ya mtazamaji, majina yako,
Kwa jina naitwa Deogratias Pius, ni mwanafunzi wa chuo cha VETA Kihonda.
unawaambiaje wale ambao hawana elimu ya uendeshaji vyombo vya moto barabarani?
Nawashauri waje wajiunge na vyuo vya VETA, elimu inatolewa ni nzuri, waje wafahamu alama za barabarani, sheria, ili waweze kuendesha vyombo vyao salama wakiwa barabarani.
Mtazamaji, ni sehemu nyingine tena hii tumetoka kuwasikiliza wanafunzi ambao wanachukua ujuzi wa usalama barabarani, na sasa hivi tunaelekea upande wa umeme kutazama nao wanajifunza vipi, lakini pia ni vitu gani ambavyo wanatoka navyo hapa. Fuatana nami, nimekuambia kipindi hiki ni hatua, kwa hiyo tunaenda sehemu moja hadi nyingine.
MSJ TV, maudhui kidemokrasia.
Mtazamaji, tuko upande mwingine huu wa fani ya umeme na nimekutana na kijana hapa, binti yupo kwenye upande wa fani ya umeme. Natamani kujua zaidi hasa ambacho kimekuvutia wewe kufika hapa. Kwa faida ya mtazamaji, natamani kufahamu majina yako kwanza.
Kwa majina yangu naitwa Fauzia Rubegete Kasim, ni mnufaika wa mradi wa NBC Wajibika Scholarship katika chuo cha VETA Kihonda mkoani Morogoro.
Tunaona kwenye swala la umeme ni eneo ambalo mara nyingi linachukuliwa ni eneo la hatari. Mara nyingi zinaonekana ni sura za kiume zinajishughulisha na fani hii. Kwa upande wako wewe kama binti, ulivutiwa na nini hasa?
Cha kwanza mimi nilichovutiwa nacho ni kujifunza na natamani kuwa fundi bora katika jamii yangu na kwa faida yangu na kwa faida ya watu wengine. Pia umeme unakuwa hatari kama hujapokea mafunzo, lakini mradi tumefika VETA Kihonda tunapokea mafunzo bora chini ya walimu bora, tunatoka hapa tukiwa makini na tunafanya kazi kwa umakini, haitatuletea shida na wala haitakuwa hatari kwetu pale ambapo tutapokea maelekezo vizuri.
Na unajisikiaje kwa ambaye anakutazama sasa hivi, dada anaenda kuparamia nguzo kule nini, hatari yako mwenyewe binafsi?
Mimi najisikia vizuri kuwa hapa na pia nawakumbusha na wanawake wenzangu pia walioko huko, mabinti wenzangu wasogee kuja kupokea hizi fursa za kusoma ufundi, zina faida zake. Waje kwa wingi, tuje kujifunza, tupokee ufundi ambao utatusaidia kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye.
Nikiangalia nyuma yangu hapa naona kuna sampuli mbalimbali hapa, kuna balbu hizi za tata, pengine labda zina maana gani hasa kwenye masuala mazima ya fani ya umeme?
Hivi ni vifaa vya umeme ambavyo tunatumia katika majumba yetu.
Huu umeme ambao tunauona kwenye majumba mbalimbali huko ndio hivi vifaa vyake kwa ujumla tunavyovitumia. Tuna hizi switch za aina mbalimbali kama unavyoziona, tumeweka hapa switch hizi na alama zake, kila switch na hizi ni holder tumeweka hapa, tuna main switch, tuna mita hapo. Kwa hiyo hivi ni vifaa ambavyo tunavitumia katika kufanya shughuli zetu za umeme. Kwa hiyo tumewekewa hapa ni sehemu ya kujifunza na tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo tuko tunapokea mafunzo, walimu wetu wanatufundisha kwa vifaa vilivyopo hapa, matumizi yake na kazi zake zinavyofanya.
Kwa upande huu hapa naomba nauona hizi kuna alama alama hapa zimekaa, pengine natamani kufahamu labda hii ina kazi gani na ile ina kazi gani.
Hizi unazoziona hapa zote ni switch, ila ni switch za aina tofauti tofauti. Hii ni switch ya intermediate pamoja na hizi zote zina alama moja kama unavyoziona alama zake. Tuna hii hapa ni switch pia ya one gang, hii hapa. Tuna hizi ya two gang, yani zipo hapa na alama zake zimewekwa, zote ni switch na zina matumizi tofauti tofauti.
Kazi zake labda zikoje?
Tunatumia kazi za hizi mara nyingi ni kwenye, kwa mfano kama hapa nimeoperate hii switch moja inaweza ikawasha hata hizi taa nne. Tunatumia kwenye matumizi ya aina hiyo. Kwa mfano kama hizi unazoziona hapa tumeziconnect hapa, tumekutana hapa kati, tumefanya maungio, tumekutana kwenye hizi taa nne. Kwa hiyo kuna hizi taa moja, mbili, tatu zinaweza tukatumia kwenye switch moja kufanyia kazi.
Na ile pale ambayo iko kama kinyumba fulani, nayo ina kazi gani?
Hii kwa tulivyoiweka kwenye hii bodi yetu ni kama alama. Tumefunga hii beli. Hii ni switch ya kengele. Kwa hiyo ili kuonyesha kwamba inafanyaje kazi, nikibonyeza hapa kuna namna, hapa kuna sound unaisikia. Kwa hiyo tumeweka kama kielelezo.
Kwamba ikitokea shoti.
Umeme, ehe. Hii ni kengele, ni switch ya kengele. Kwa hiyo tume ioperate hapa, yani kuna sound fulani, kwa mfano umeme ungekuwepo ningebonyeza kuna sound ungeisikia. Kwa hiyo tumeweka kama kielelezo kuona kwamba hii switch hapa inafanyaje kazi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hapa nikibonyeza hapa kuna sound ambayo utaisikia ikitoka hapa, maana ni kielelezo cha keyboard kwamba hii switch inaoperatiwa wapi, kwa namna gani, kwa kazi gani.
Sawa, natamani pia nizungumze na kaka mmoja hapa na yeye kwa upande wa huku angalau kidogo dakika mbili. Dada ameelezea upande huu huku na matumizi ya hizi soketi.
Ndio.
Natamani kidogo kile kitu pale kina kazi gani kwenye swala la umeme.
Aha, kwa majina naitwa Beno John Markin, ni mwanafunzi mnufaika wa kozi ya umeme kwa upande wa NBC Wajibika, wadhamini wetu. Nipo hapa najifunza kozi hii ya umeme, na huu ni ubao kama sample tunatumia kufundishia. Ni mfano wa wiring ambayo tunaenda kuzifanya katika majengo yetu mbalimbali, na hizi kama unavyoona ni switch mbalimbali kulingana na matumizi au matakwa ya mteja. Umeniuliza swali hapa, hizi ni kengele. Kwa mfano hii ni inaitwa switch button. Hii ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kengele. Kwa hiyo kama hapa ikiwa imeunganishwa ukiwasha, maana yake kwa mfano katika jengo kwenye geti pale inaweza ikafungwa hiyo, mgeni akifika si lazima agonge. Anaweza kawa mhusika yuko mbali, kwa aki switch on hivi akibonyeza tayari taarifa inafika ndani kwamba kuna mtu getini, then anaweza kupata huduma.
Na kile pale juu nacho,
Hii ni mita ambayo inapokea umeme kutoka kwenye main switch pale, inaingia kwenye mita. Tayari sasa tunapokea umeme hapa kutoka kwenye mita unaingia ndani ya jengo kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
kwa hiyo kile pale ndio kile ambacho unanunua umeme unaweka.
Ehe, unaweka pale, uniti zako zitakuwa zinaonekana pale.
Sawa, kama unavyoweza kuona mtazamaji, ni moja ya fani ambazo zipo hapa VETA Kihonda na wanafunzi wanaendelea kuchukua mafunzo. Mimi natamani tusogee tena upande ule wa kulia kwangu tukatazame nacho kinachojiri kule ni nini. Mtazamaji, tuko upande mwingine tena hapa kwenye fani ya ufundi bomba na umwagiliaji, na niko na mwalimu Eriki hapa kwenda kutuelezea kwa namna gani ambavyo fani hii inafanya kazi na mafunzo ambayo wanayatoa hapa. Mwalimu Eriki, karibu sana.
Asante sana.
Kulia kwangu naona kuna vitu ambavyo viko hapa, kuna maji lakini katikati tena kuna kokoto kama naona, lakini chini maji. Huu ni mfumo wa nini?
Asante sana. Huu ni mfumo wa uchujaji wa maji, filter. Hii tunasema tunaita slow sand filter. Ni jinsi gani ya kuweza kuyachuja maji kutoka kama yalikuwa na vumbi na nini. Kwa hiyo maji tungesema hapa ni maji ya vumbi.
Yakishatoka kwa vumbi sasa, ili tuweze kupata maji safi, yanakuja kwenye hii kifaa. Hii kifaa ndio tunasema ndio filter yenyewe. Sawa, tunaita slow sand filter. Maji yanavyoingia hapa yanaingia kwa juu. Kadri yanavyopita, hizi ni tabaka za hiyo filter. Kwa hiyo yanapopita kwenye tabaka ya kwanza yanazidi kujichuja, yanapita tabaka ya pili, ule uchafu wote unazidi kujichuja mpaka hatua ya mwisho yatakavyotoka yatakuwa maji yako safi, yanakuja kukaa hapa kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo hapa nia kazi kubwa ni kwa ajili ya kuchuja maji kutoka kuyatoa kwenye vumbi kuyaleta yawe safi.
Hapa umeyachuja, lakini vipi kwenye usalama wa kuyanywa? Naona ni masafi hapa, lakini kwenye usalama ipo hivi.
Kwenye usalama, hii ni hatua ya kwanza ya filtration. Manake maji yana tiba nyingi. Hatua ya kwanza tumechuja, lakini kutoka hapo sasa tunaenda kuyatibu kwa ajili ya kuwa salama. Hapa tulichokifanya ni kutengeneza kuwa safi tu, lakini akitoka hapa ndo anaweza kwenda sasa kwa ajili ya kuweka madawa mengine kwa ajili ya kumsaidia mnywaji aweze kunywa vizuri asiweze kuathirika. Lakini kwa hii kifaa chetu hapa ni kifaa tu kwa ajili ya kuchuja maji kuyafanya yawe safi.
Safi. Kama unavyoweza kuona mtazamaji, natamani tuonyeshe upande wa pili. Nimeona kuna mitambo hapa yenyewe, kazi yake labda kwa ufupi unaweza kutuambia kwa sababu naona ziko tofauti tofauti hapa, labda zinafanyaje kazi,
Ndio. Sawa sawa. Hapa ni baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika katika shughuli za maji taka. Tunaonyesha mwanafunzi kabla hajaanza kupata ujuzi zaidi lazima ajue baadhi ya vifaa. Sasa hizi ni baadhi ya fittings ambazo zinatumika kwenye vifaa vya mambo ya maji taka. Kwa hiyo kama unavyoona kuna hii kifaa, hii tunaita cross T. Cross T ni tuseme inspection T. Hii inspection T inatumika kwa ajili ya joint ya sehemu tatu zinazochukua maji taka, na hapa sehemu kama kuna sehemu pamevuja au pameziba, hapa unakuja unapofungua kwa ajili ya kuingiza stiki kwa ajili ya kuzibua. Hii tunaita elbow. Hii inabadilisha mwelekeo wa bomba kutoka mwelekeo wa huku kwenda direction nyingine, lakini ikipeleka sehemu nyingine.
na hizi zote zinachimbiwa chini,
Hizi zote zinaweza zikachimbiwa chini au zikawa hata nje ya ukuta. Hii nyingine tunaita YT, inachukua line kutoka upande mwingine na upande mwingine na kupeleka sehemu moja. Hii ni kwa ajili ya kuchuja maji. Pale chini mara nyingi kuna
ndio tumetoka kule.
maji unaona yanamwagika chini, lakini akimwagika kuna sehemu yanapita yana kuondoka. Kwa hiyo ni sehemu tunaita flow trap. Flow trap kazi yake ni kwa mfano sehemu kama jengo kama hili tunaweza tukaweka pale ili kwa mfano watu wana deki na nini, maji baada ya kutoka kwenda kumwaga huko yatakuja yataingia hapa yakaondoka kwenda sehemu zingine.
Hizi ndo ambazo zinawekewa kwenye machemba.
Kwenye bafuni, wanawako kwenye bafuni. Na hizi ni size za bomba tofauti tofauti. Tuna hii bomba ya inchi 4, tuna bomba sample ya bomba ya inchi 2, inchi 1 na robo, inchi 1 na robo 3. Hivi ni vifaa vinavyohusiana na maji taka. Wakati hapa vingine hivi ni vifaa vinavyohusiana na maji safi.
Sasa
Hivi ni vifaa ambavyo vinachukua maji kutoka kwenye line kubwa kuleta ndani ya nyumba. Kama unavyoviona, hizi tunatumia, tunasema ni bomba fittings zinazotumia kwa bomba za polypipe.
kufunga,
Kufunga na kuunga mabomba.
na hii ni kama tu sample hiyo kwenye mipira ambayo inapitisha.
Hizi ni sample za inapitisha hayo maji, na ndio mipira ambayo inatumia hivi viungo. Na hii ni filter kwa ajili ya kuchuja maji. Kwa maji yanavyo akatoka huko yanakuja na takataka na nini. Kwa hiyo takataka zitabaki hapa na huko yataenda maji yakiwa safi.
Hii ya kuchuja takataka inakuwa inafungwa kupitia kwenye idara husika ya maji au hata mtu mwenyewe anaweza.
Hata wewe mwenyewe unaweza ukaamua kufunga. Inawezekana baada ya mita ya maji, water mita pale nyumbani, mbele yake ukaifunga hii ili maji sehemu zote za ndani zikapata maji zikiwa maji safi.
Sawa. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona, na hapa natamani kuzungumza na wanafunzi kwenye fani hii ya Ufundi bomba lakini pia na umwagiliaji. Natamani tukawasikilize kwa dakika chache tu hapa namna gani ambavyo wanajifunza. Mtazamaji, niko na dada mwingine hapa, namuona kama anafunga hivi. Natamani kufahamu na yeye natamani kufahamu anafanya nini hapa. Habari ya Mdaula?
Salama.
Hongera kwanza kwa kuchagua fani hii.
Asante.
Na kuona unafunga funga hapa, ni kitu gani unafanya?
Hapa nafunga ili kuchonga thread.
Kuchonga sedi, yani hii ni kitu gani na ina kazi gani hasa hapa?
Hiki ni kifaa ambacho kinashikilia bomba ili kama ukitaka kuchonga thread kwa ajili ya kuunganisha bomba.
Na yani nataka kuona yani ili kufunga kwamba maji yanapita hapa au unafunga tu kwa matumizi gani yani?
Yaani hichi ili bomba ni kama ukitaka kuunganisha bomba ili maji. Kwa hiyo hiki hapo kama unataka kuchonga ili kuunganisha ndio unachonga, ama kulikata bomba ili kuunganisha pia unatumia hichi kifaa kushikilia ili kukata.
Okay, sawa. Naomba usogee huko kidogo. Kuna mtu naona kama ni anakatakata na yeye pale, sijui. Naomba nichukue kidogo. Naomba nikupe. Kuna kaka hapa namuona alikuwa ni kama ana msumeno anakatakata hapa.
Huyu Salama.
Habari yako?
Salama.
Kwa faida ya mtazamaji natamani kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Alijanato Mohamed.
Nani?
Alijanato Mohamed.
Alijanato. Alijanato, nakuona una kama unakata, afu ni chuma ngumu sana hii. Ina shughuli gani hapa hii?
Kwanza hapo nakata kwa ajili nataka nichonge nini? Nichonge dread ili kuna mpira nataka niuchonge ili fanyeje? Ili kwenye laba ile nichonge hivi ili huu kidogo niwe define nichonge huku nishakata nichukue tupa nichonge, nishachonga nataka nikate nini ile laba kwa ajili ya koki cha ndani kile kimpira cha koki cha ndani kile. Ndio kile bi niweke
Kwa hiyo ukishakata hiki hapa, Kitu gani hapa kinakuwa na matumizi baada ya kukata hapa?
ndio. Yaani kutumizi hiki hapa inachonga inakuwa urahisi ili nichukue ili nitumie nipatie laba ile.
Kwa hiyo hapa ukishakata ndio unakuja kuingiza mpira. Natamani kuona yani kinafanya. Tuonyeshe mfano yani labda baada ya kukata kinakuwa kinafanyaje kazi?
Yaani ushakata hapa, ibidi nichukue tupa nichonge hapa.
Koki.
Sio koki. Yaani nichonge ili nipate level moja. Nishakata level moja hiyo. Nataka ni kwa ajili matumizi kwa ajili ya laba. Laba kile kimpira kidogo kidogo kinaweka kwenye koki.
Natamani kukiona. Tunaenda kwa kujifunza. Najua VETA ni chuo cha ufundi stadi. Kwa hiyo tunaenda kwa vitendo zaidi kuona.
Ndio maana kama hiki. Kwa mfano nishakata nishachonga. Ibidi nichukue hiki kichuma niweke hapa. Nichukue hata nyundo nipige pige ili itokee.
Chuma hiki hapa mtazamaji, Nimeshakata.
Nishachonga nachukua hivi. Nachukua nyundo napiga. Nikishapiga hivi inatoka. Nilivyochonga hivi ile umbo linatoka inakuwa laba ile itakuwa tayari tayari.
Kwa hiyo na hicho baada ya kuchonga hapa sasa kwenye matumizi yake kinaenda wapi?
Hapa hii matumizi yake, yani nishachonga hivi. Yani nichukua koki. Koki ile kwa ndani kuna laba moja, kuna laba ile. Ibidi nivalishe mle ndani ile kidogo, hata nikifungua maji ipite urahisi maji yatoke yani.
Sawa bwana. Mtazamaji bwana, jambo lingine la kushangaza, kijana mdogo yuko hapa chuo cha VETA cha ufundi stadi anajifunza. Wewe kijana ambaye una miaka 20, 29 bado uko nyumbani unafikiria kazi ya kufanya, lakini kijana mdogo huyu hapa kama unavyoweza kumuona. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Steven Celestini Mali.
Ni mwanafunzi wa shule ya msingi au umemaliza?
Nimeshamaliza darasa la 7.
Ndio.
Nipo hapa kwenye chuo cha VETA Kihonda najifunza ufundi wa bomba.
Hongera kwanza, nikupongeze kwa kuchukua hatua hiyo. Naona hapa uko na mashine bado sijafahamu ina kazi gani hapa?
Hii ni ya kubania bomba, yani la kukazia bomba ambayo inaitwa vice. Alafu bomba lenyewe linalochongwa linaitwa IPS. Na tunachochongea kinaitwa dai ambacho Tunachongea hizi ambazo zinaitwa
Ngoja mtazamaji aone.
slide
Mtazamaji, kama unashuhudia hiki, hii mizunguko inatokana na hapa. Hem, tuone, tujaribu tuone nafanyaje kazi. Kama unavyoona hapo ni hatua ya kupata.
ambazo nachonga hivi hapa.
Okay. Na unaweza kufungua hapa ili tuweze mtazamaji kuweza kuona. Unaweza ukasogea kuona. Tayari tumepata mzunguko ambao umejitokeza hapa. Lakini licha ya kujifunza hapa, changamoto gani ambayo hasa unapitia kwa umri ambao uko nao na watu ambao umekutana nao ambao ni rika kubwa juu yako?
Sipati changamoto yoyote ambapo najifunza, wao wenyewe wananifunza, na naelewa ninachofunzwa.
Lakini kuna wale ambao ni wenzako wa rika lako, wewe wako mtaani sasa hivi, una ushauri gani kwao ambao labda pengine hawajagundua hizi fursa kutoka VETA?
Mimi nachowashauri ni waje nao kujifunza, au waliokuwepo mtaani ambao hawajui vitu wajifunze nao wapate ujuzi wa kujifunza.
Na kwa upande wa familia, labda pengine hawakuona kwamba hizi kazi ni ngumu kwa umri wako wewe?
Nimechagua mwenyewe, nimeupenda.
Bwana, ni maneno ya mtoto huyo unavyoweza kumuona wewe kijana ambaye una miaka 30 nyumbani, sijui unasubiri nini hadi sasa kusema ajira hakuna, ingali kazi kama unavyoweza kuziona hapa. Mtazamaji bwana, nikwambie hakika VETA kweli ni chuo cha ufundi stadi kwa vitendo, na wengi wao bwana wametoka hapa wamejiajiri. Lakini kabla sijamaliza, hili bomba unaloliona hapa ni moja ya kazi ya wanafunzi kutoka hapa VETA. Hii ni ufundi stadi kwa vitendo, lakini kulia kwangu pia kuna picha ya samaki hapa kama unavyoweza kumuona, na hii pia ni moja kazi ya wanafunzi kutoka hapa chuo cha VETA Kihonda. Hatua tumefika tamati. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Mimi ni Mesia John, nyuma ya kamera alikuwa Majige Yakobo na Mariam Saidi. Nikutakia wakati mwema, bye bye.